Nulima kotumbola ngai te. Ah, elekaka nango eh? Le grand ninja. Angayo ngayo ngayo.
Watazamaji wa chaneli ya Mc Kinyange, nipende kuwakaribisha sasa kwenye chaneli yetu ya Mc Kinyange. Tupo leo katika saluni inayoitwa Cutting Edge inayopatikana manispaa ya Kigoma Ujiji katika mkoa wa Kigoma. Nimepata bahati ya kuonana na bwana harusi wetu wa leo ambaye anafanya sherehe ya kupongezwa na ndugu jamaa na majirani katika ukumbi wa The Wallet unaopatikana manispaa ya Kigoma Ujiji. Labda bwana harusi wetu, naomba nikukaribishe tafadhali, ujitambulishe kwanza jina lako ili wapenzi watazamaji wapate kufahamu na kujua. Karibu sana.
Asante sana. Naitwa Frank Raymond Kifizi, ni mwenyeji wa Kigoma, ni Muha, japo kwa sasa nilikimbia kidogo, naishi Dar es Salaam, lakini nimerudi nyumbani kwa ajili ya kuja kumpokea jiko langu, mrembo wangu.
Yeah. Yeah. Okay. Hongera sana.
Asante sana.
Asante sana. Basi hebu tuambie mrembo wako anaitwa nani?
Mrembo wangu anaitwa Rosemary Peter Muhini. Huyu ni mwenyeji wa Kibondo mkoani Kigoma.
Yeah. Yeah.
Huko ndiko alikozaliwa, alizaliwa wilaya ya Kifura.
Sasa.
Mimi mwenyeji wa Kalinzi, ndio nilikozaliwa huko ndio kwetu.
Sasa. Asante sana.
Asante.
Okay, basi bwana harusi wetu Mr. Frank.
Ndio.
Hebu tuambie kwa ufupi, Rosemary ulimpatapataje?
Ni historia ndefu kidogo.
Kwa ufupi.
Kwa ufupi, Rosemary kwa mara ya kwanza nilimpata alikuwa 2010 na ilikuwa na 16.
Ndio.
Kipindi hicho alikuwa anasoma bado. Sikuwa naye mahusiano kwa sababu alikuwa mwanafunzi, lakini nilimtamkia neno moja tu kwamba wewe utakuja kuwa mke wangu.
Yeah. Yeah. Sawa.
Alijaribu kukataa, lakini mipango ya Mungu mwisho wa siku imekuwa leo.
Hongera sana.
Kwa hiyo tumekuwa tukivumiliana, tukisubiriana, wanasemaga uchumba sugu, lakini huu wa kwangu umekuwa uchumba sugu wenye mafanikio.
Hongera sana.
Hatimaye anaenda kuwa mke wangu sasa.
Hongera sana. Nani?
2008.
Mpaka leo.
Yes, 2008 mpaka leo. So yeah, almost miaka 16.
Almost miaka 16. Oh, hongera sana. Kweli naona maisha yalikuwa maisha ya uvumilivu. Na ni kitu gani ambacho unakitegemea sana kukipata kwake? Naona umekaa miaka 16 katika uchumba, unakwenda sasa kwenye ndoa rasmi.
Okay.
Unategemea kupata nini kutoka kwake?
Kwanza nikwambie kwa nini tumechelewa kidogo tu, kutokana na habari ya yeye kusoma.
Sawa.
Alipokuwa akiendelea na masomo hapo katikati, baba yake alikuja kugundua kwamba mimi nimeshaanza kuwa na mahusiano naye, kwa hakufurahia kile kitendo. Kwa hiyo alikasirika, lakini baadaye nilimtaka radhi, akaniwia radhi, akanisamehe, lakini akanikabidhi jukumu la kumsomesha.
Yeah.
Kwa hiyo niliacha kushughulika na mambo kwa sababu alikuwa anapitia shule.
Sawa sawa.
Kwa hiyo alimaliza A level, akaenda chuo, akaenda advanced, akaenda chuo kikuu, kusema DIT pale ni engineer, profession civil engineer.
Yeah. Ah.
Yes. Kwa hiyo kwa sasa naweza nikasema ninachokitegemea ni kuja sasa kushirikiana pamoja kuendesha gurudumu la maisha. Tuje tulee watoto, familia, tuwe na familia bora.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo nategemea kuwa na mama bora wa watoto wangu. Kwa hiyo na mtu ambaye atakuwa mshirika namba moja wa maisha yangu.
Okay. Yeah. Hongera sana.
Asante sana.
Franki, una marafiki ambao wameshaoa, marafiki wengine hawajaoa, marafiki wengine bado wako katika, yani tuseme stage ambazo hawajafikia hata kuoa.
Ndio.
Ungependa kuambia neno gani kwa ujumla marafiki zako walioko ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, ili wapate neno ambalo ungependa kuambia? Tuanzie kwa hawa ambao hawajaoa, ungependa kuambia nini?
Maisha ya kuwa na mke ni maisha ambayo mwanaume yeyote anapaswa kuyatamani.
Ndio.
Kwa hiyo ni vyema kama unaona umri umefika na umepata mwenza wako, ni vyema ukamwoa badala ya kupoteza muda.
Yeah.
Maanake katika kuoa kuna kupanga mengi, mna share mengi, kuna kushirikiana, kuna vitu vingi. Kwa kama unahisi una mwenzako na unahisi unampenda, na yeye unaona kabisa ni chaguo la moyo wako, naye anakupenda, ni vyema ukafanya maamuzi.
Okay.
Kwa sababu hata mimi nilifika mahala nimeamua, kwa sababu niliahirisha, lakini nilifika mahala nimeamua bila kutegemea kwamba inaweza kufanikiwa. Lakini mahali popote penye jambo jema, Mungu anatia baraka zake, hatimaye inaenda kuwa.
Asante sana. Oh. Hongera sana. Hongera sana, hongera sana.
Asante sana.
Na hawa ambao kwenye ndoa unawaambia ni kwa sababu unakwenda kwenye kundi la wale ambao sio wana ndoa, hao marafiki zako wenye ndoa ambao unakutana nao mahali fulani, unapiga nao story, wanakutania, oa bwana, oa bwana, umezidi wewe kijana, angalia umbo kubwa, umri unaenda na nini. Sasa leo unakwenda kwenye ndoa, ungependa kuwapa ujumbe gani au kuambia nini? Neno gani ambalo unataka kuambia?
Kikubwa kwanza nawashukuru kwa sababu walini encourage. Baadhi ya marafiki zangu maisha yao ya ndoa zao yalinifanya na mimi nitamani kuwa na mke wangu. Kwa hiyo kwanza nawashukuru kwa kuni encourage kufikia maamuzi haya na kufikia hatua hii, lakini pia nawapenda niwaeleze kwamba swala la ndoa ni uvumilivu na kusameheana, na katika hilo mimi nimeliishi katika maisha ya uchumba miaka 10 na kitu. Kwa hiyo nawaahidi kwamba nimekomaa, sitawaangusha, naingia kwenye chama nikiwa timamu.
Yeah. Hongera sana. Hongera sana.
Asante sana, asante.
Labda niambie, ungependa vitu gani ambavyo mke wako mtarajiwa Bi Rosemary, malkia wako, ungependa vitu gani asivifanye ili ndoa yenu isije kuwa na dosari?
Ndio. Okay. Kitu kimoja ambacho ningependa asikifanye ni kutonitii.
Yeah. Yeah. Napenda mke wako akutii.
Anitii.
Sasa wewe unamwahidi upendo.
Yes, na aniheshimu. Mimi ninamwahidi upendo.
Kitu ambacho atakipata kutoka kwako ni upendo.
Upendo wa dhati. Upendo wa dhati.
Asante sana. Basi nipende kushukuru
Asante.
kwa hatua hii tuliyofikia. Labda ungeniambia kidogo, tutakwenda kwenye ratiba yetu ya jioni.
Ndio.
Kuna kipengele cha wasifu wa maharusi.
Ndio. Ndio.
Unapaswa kutoa wasifu wa mke wako na yeye mke wako atapaswa kutoa wasifu wako. Mpenzi mtazamaji, usisahau kufuatilia. Hiyo itaonekana jioni katika ukumbi wetu wa The Wallet. Tutakuwa pale. Bwana harusi Mr. Frank na Rosemary ambaye ametambulishwa mchana wa leo wataambiana wasifu wao, watazungumza. Hivyo basi usisahau kusubscribe wa kwanza kupata matukio katika channel yetu hii ya MC Kinyange. Asante sana, na huu ndio mwisho wa interview yetu. Asante sana baba.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Nakutakia safari njema na karibu katika chama chetu.
Asante sana. Tuko pamoja. Asante sana.